Na kwenye taarifa za biashara, wamiliki nyumba wapatao 1080 kwenye mradi wa kijamii wa nyumba katika mtaa wa Mukuru ambao ni sehemu ya mpango wa serikali wa nyumba za gharama nafuu wataanza kukabidhiwa nyumba hizo juma lijalo.
Bodi ya nyumba za gharama ya bei nafuu kwa sasa inaendelea na uhakiki na kutia saini makubaliano kuhusiana na uuzaji wa nyumba hizo kabla ya kuzikabidhi kwa wamiliki.
Rais William Ruto anatarajiwa kuongoza shughuli hiyo ambayo awali ilipangwa kuandaliwa mwezi huu.
Bodi ya nyumba za gharama nafuu iko kwenye pilka-pilka za mwisho za kubainisha na kutoa uhamasisho wa kisheria kwa wamiliki wa nyumba nchini kwa mpango huo. Watu 1080 watanufaika na kupezwa funguo za nyumba zao juma lijalo wakati wa sherehe rasmi itakayoongozwa na Rais William Ruto. Mradi huo unalenga kuwapa makao wakazi wa mitaa ya mabanda ya Mukuru kwa Reuben na Mariguini.
So today we are here receiving the acceptance of letters of offer, as well as guiding them towards the signing of the tenant purchase agreement or the sales agreement for these units, upon the signing of the agreement, you are handed over your units and it is ready for occupation.
Kwingineko, nakisi ya biashara ya Kenya ilipungua kwa asilimia 0.6 hadi shilingi trilioni 1.6 mwaka uliopita. Shirika la kitaifa la takwimu limesema kupungua huko kulichangiwa na ongezeko la mahuruji ya humu nchini yaliyofikia shilingi trilioni 1.1, huku bidhaa za matumizi zilizouzwa kutoka humu nchini zikichangia asilimia 70. Bidhaa nyingi za humu nchini ziliuzwa nchini Uganda na kuipa Kenya mapato ya shilingi bilioni 126.
A major country that is receiving what we are exporting is actually our neighbor here, Uganda. Uganda, we are taking goods worth 125.9 billion Kenya shillings.
Revenue from exports to Asia rose by 22.
Mwishowe, hatma ya wakulima wa kahawa katika kaunti ya Embu inaonekana kuwa ya kuridhisha baada ya serikali ya kaunti kuwekeza shilingi milioni 28 kufadhili ustawishaji wa muundombinu wa mashirika manne ya kahawa. Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire amesema hatua hiyo inanuiwa kuimarisha uzalishaji, kupunguza gharama ya uzalishaji na kuongeza ushindani wa kibiashara kupitia uuzaji wa kahawa ya viwango vya juu.
First time in a very, very, very long time, actually Embu County is witnessing the best returns kutoka kwa kahawa, na tumeweza kupata, hakuna factory iko chini ya 100, lakini mingi ni kutoka 130 kwenda mpaka 148 per kilo.
Sylvia Gati, Darubini.